Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho DAR Town TV straight neni kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Ebana, leo kulikuwa kuna mechi ya dabi ya Kariakoo ya dhidi ya Yanga Princess na Simba Queen, mchezo ambao umetamatika kwa Yanga Princess kuondoka na pointi zote tatu muhimu dhidi ya mahasimu wao wa jadi kabisa, mchezo ambao ulikuwa unakata na mchezo ulikuwa mgumu kwa pande zote mbili, ulikuwa kata na shoka kabisa, lakini upande wa Yanga ulionekana kunufaika zaidi na mchezo huu, au sio bana? Bao lilopigwa na mchezaji ambaye ni striker force wa Yanga anayefahamika kwa jina la Jenny Mukandayisenga, au sio bana? Baada ya pasi safi sana kutoka maeneo ya katikati mwa uwanja na kuisaidia Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi muhimu. Hii inakuwa ni mechi ya pili Simba Queen kufa dhidi ya watani wao Yanga. So far so good. Leo pia walikuwa Simba ni wenyeji wa huu mchezo, lakini dabi ilikuwa haina kipengele. Mechi iliyopigwa kunako dimba la KMC Complex majira saa 10 mapema kabisa kama unavyoona, na hili ndio lilikuwa vibe la washabiki wa Yanga wakiimbia wachezaji wao wa Yanga kwamba leo ndo leo, kivumbi na jasho. Mchezo ambao ulikuwa na matarajio mengi, labda huenda Simba wangefanya jambo lolote, lakini ilikuwa tofauti sana kwa sababu approaching wa kocha wa Yanga Princess ilikuwa tofauti sana. Walikuwa wana press Simba huku wakimwacha Jenny ambaye alikuwa muda wote anawakosakosa mafurubeki wa Simba. So far so good. Mpira huu ulikuwa na mambo mengi sana, huku wakimshuhudia golikipa Dar es Salaam Young Africans Abubakar Msheli, au sio bwana? Msheli pia alikuwepo sehemu ya watu waliokuwa wanautazama huu mchezo. So far so good. Pia mpiga picha wa klabu ya Simba Rabihuni naye alikuwepo, ukiachilia mbali Movie Vibe ambaye ni mpiga picha wa Yanga ambao pia walikuwepo uwanjani. Baada ya mpira kuisha, msemaji wa klabu ya Yanga ambaye Ali Kamwe alifanya mahojiano na wacheza na vyombo vya habari katika uwanja wa KMC Complex na kudai ya kwamba huenda hichi kichapo kiliwahusu Simba wanaume, kwa maana Simba yenyewe yenyewe ya kina Ateba, au sio bana? Mchezo ambao uliahirishwa tarehe 8 mwezi wa 3, ambao pia kimsingi Yanga wameenda kasi kwa kufuatilia mambo mengine yatakayokuwa yanafuata, kama watapata haki yao ama la. So far so good. Mambo mengine yaliyokuwa yamejitokeza ni namba ya washabiki ambao walihudhuria katika idadi ya wanawake kati ya Yanga Princess na Simba Queen. Idadi ya washabiki ilikuwa kubwa sana. Baadhi ya watu wanadai kwamba eneo la uchezeshaji ambao uwanja wa KMC ulipo unakuwa rahisi sana kuwafanya washabiki kusogea kiwanjani. Kwa niaba ya washikaji zangu wote, naitwa Big Boy Joe. Kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama DAR Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani.